Gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua afariki huko London, afariki alipokuwa akipata matibabu. Madaktari wakosa kuelewana na serikali hata baada ya mahakama ya rufaa kutaka pande zinazohusika kuwajibika. Na watu watatu wafariki huko Athi River kutokana na mzozo wa ardhi, baadhi ya watu wakipoteza makazi yao. Mtazamaji, karibu tena. Tunaingia katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki ambapo tunajadili mgomo wa wahadhiri ambao umeingia siku ya 37 hii leo. Tunazidi kupokea kauli zako kuhusu ni kwa nini unadhani migomo hii bado haijapata suluhu. Lakini kabla ya kumtambulisha mgeni wetu, wanasiasa upande wa Magharibi na Trans Nzoia wamesisitiza kwamba muungano wa NASA bado haujamchagua atakayepeperusha bendera ya urais. Wakiongozwa na kinara wa CORD Moses Wetangula, eneo la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia, wamepuuzilia tathmini ya idadi za wapiga kura wakisema Jubilee itarajia kivumbi Agosti tarehe 8.
Katika NASA hatujachagua mtu yeyote ati yeye atakuwa presidential candidate. Tuko na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tuko na Musalia Mudavadi, tuko na Mheshimiwa Moses Wetangula pamoja na Raila Amolo Odinga. Sisi kamati ya watu 12 bado tunaendelea na majadiliano, and very soon, God willing, it is when we are going to come out with who will be the flag bearer. Ile inaendelea kwa magazeti, ile ingine inaendelea kwa social media, hiyo ni porojo.
Mkisoma magazeti, mkisoma social media, wakiwadanganya kuwa Jubilee wameandikisha wapigaji kura wengi, hiyo ni uongo tupu. Kwa sababu sisi kuchambua vizuri, tukiangalia vizuri, sisi ndio tuko wengi.
Jubilee has no numbers. We have checked, we have counted, we have calculated, we have equalized, we have added, we have minused. Na tumeona ya kwamba hawana namba. Hii kura ni yetu.
Na mtazamaji, nimtambulishe sasa mgeni wetu Cyprian Ombati ambaye ni mshika amana katika wa kitaifa wa muungano wa UASU, sivyo? Mshika amana ni trustee, yes, kwa kizungu. Karibu sana kwenye taarifa zetu.
Asante sana.
Mgomo upo au umekwisha?
Mgomo unaendelea na leo ni siku yake ya 37.
Unaendelea kwa sababu gani?
Mgomo unaendelea kwa sababu serikali bado haijatupea ile sisi tulikuwa tunahitaji. Kwa hivyo mgomo wetu bado unaendelea. Waadhiri wamesema hawawezi wakarudi darasani kufunza mpaka serikali ifanye upande wake.
Kabla haujatueleza nini ambacho mnataka serikali ifanye, nyote mko kwenye mgomo kwa sababu kuna tofauti ambazo zimekuwa zikishuhudiwa kwamba kuna miungano mitatu ya vyuo vikuu vya umma humu nchini. Kuna ule muungano ambao umerudi vyuoni, kuna ule muungano ambao bado. Ni muungano upi ambao bado uko kwenye mgomo au ni miungano yote ambayo sasa iko kwenye mgomo?
Katika vyuo vikuu tuko na miungano ya wafanyikazi ni tatu. Tuko na ile ambayo inaitwa KUDHEIHA, iko na grade 1 to 4. Tuko na ile ambayo inaitwa KUSU, Kenya University Staff Union, hao ni grade 5 to 15. Hizo kundi mbili bado wao wako kazini. Alafu tuko na, wanaendelea na kazi, wanaendelea na kazi, wako kazini.
Hawako? Hawako kazi na wako kazini.
Alafu tuko na ile University Academic Staff Union UASU ambao ni grade 11 to 15 ambao ni ya waadhiri. Hao ndio sisi tunaendelea na mgomo na leo ni siku yetu ya 37 na bado mgomo unaendelea.
Kwa hivyo vile nimeelewa, wafanyakazi wengine wa vyuo vikuu wamerudi, wale ambao hawajarudi ni wahadhiri.
Ni wahadhiri.
Naam, na wamerudi kwa sababu gani? Ni kwamba yale ambayo walikuwa wakiyataka yametimizwa?
Bado hayajatimizwa na sina uwezo wa kuongelea mambo kuhusu hao wanachama wengine wa vyuo vikuu, lakini naweza nikaongea masuala ambayo yanaambatana na sisi kama wahadhiri wa vyuo vikuu.
Naam, ndio hapo sasa tueleze nini ambacho kimesababisha mgomo huu ambao umeingia siku yake ya 37.
Ukiangalia huu mgomo, sisi tunatafuta ile inaitwa CBA 2013-2017. CBA 2013-2017 hii ni makubaliano kati ya wafanyikazi na waajiri wa vyuo vikuu vya umma. Haswa sisi kama wahadhiri, hii CBA 2013-2017 kile inamaanisha ni kuwa tulikuwa tunafaa kupata nyongeza ya mshahara yetu. Na ukiangalia tangu mwaka wa 2010 Hadi saizi sisi hatujawahi ongezewa mshahara yetu, na hiyo ni miaka 7. Hali ya maisha imebadilika kwa hii miaka 7. Tunauliza serikali, mbona sisi watu wache nje? Mbona waonee wahadhiri wa vyuo vikuu? Ukiangalia katika serikali tuko na sekta mbalimbali za wafanyikazi, na hizi sekta zingine zote zimeweza kupewa CBA yao ya 2013-2017, lakini wahadhiri wa vyuo vikuu hawajapewa CBA yao ya 2013-2017. Ili kidogo niweze kuelezea watazamaji wetu waweze kuelewa vizuri, nikiwa kabla ya mwaka 2010, kabla tujapata constitution yetu mpya, katiba mpya yetu ya constitution, ilikuwanga wafanyikazi wakitaka nyongeza ya mshahara, unaingia tu kwa barabara, mpige makelele hapo, mnaitwa, mnapewa nyongeza ya mshahara. Lakini SRC ikaletwa na constitution yetu mpya. SRC ikasema ya kwamba wafanyikazi wote wa umma watakuwa wanapata nyongeza ya mshahara baada ya miaka 4. Miaka 4 ilikuwa inaanza na 2013 2017. Tuko na ingine inaitwa 2017 2021, 2021 2025, like that. Ukiangalia sasa haswa sisi kama waadhiri wa vyuo vikuu 2010 mpaka saizi hatujapata nyongeza ya mshahara. Sisi kulingana na SRC vile ilituandikia barua, iliandikia waajiri wa umma na sisi wanachama wa wafanyikazi, ikatuambia ya kwamba kuanzia 2013 tutakuwa tunafanya majadiliano ya miaka 4, inaanza 2013 2017. Ukiangalia hiyo majadiliano, sisi tuliwapea ile inaitwa counter proposal yetu December 2012 ili tuende kwa meza tuongee na hao. Ikifika 31st December 2012 ilikuwa tuwe tumepata CBA yetu, tungojee implementation ianze Julai 2013. Lakini ile kikundi ambayo UASU inajadiliana nao wanaitwa Interpublic Universities Councils Consultative Forum. Hii ni baraza la vyuo vikuu ambao ni waajiri. Hawa tukawapea hiyo CBA 2013, 2012 December, hawajaionekana 2013, 2014, 2015, 2016 na saizi 2017. Sasa ukiangalia ile tunasema ni kuwa kama kuna watu wavumilivu ni sisi kama waadhiri wa vyuo vikuu. Sisi waadhiri wa vyuo vikuu tumengoja hiyo miaka yote. 2013 tunawauliza, wanasema tutakuja kwa meza. 14, 15 mpaka saizi penye tumefika ile yenye tunaita mwisho. Hatuwezi tukangoja tena kwa sababu hii CBA inafaa kuisha 30th June 2017 ambayo ni miezi 4 peke yake kutoka saizi. Hii ndio maana imetufanya tumeona tuje tuitishe haki yetu. Na kisheria nataka kusema na kuambia wale wanatuangalia ya kwamba hii yenye tunauliza ndani ya sheria kwa sababu ni haki yetu. Hatutaki sisi tuwe tumeachwa nje. Wafanyikazi wengine wa umma wao wamepatiwa CBA yao ya 2013-17 mpaka tena wengine wameshapatiwa 2017 2021.
Naam, kabla haujasonga sana nipate kuelewa mkataba huu, makubaliano haya mliyatia saini baina yenu na nani? Serikali ilihusika mahala popote katika kutia saini mkataba huo?
Pana mkataba ambao tunaongelea saizi hata hatujajadiliana. Ndio tulikuwa tumeanza, lakini penye tumefika tunaona upande wa serikali ama IPUCCF ni kama hawajajitolea kuja kwa meza ili tuweze tuongee na kumaliza hii mzozo, turudi darasani tuanze kufunza wanafunzi.
Kwa hivyo tunavyozungumza sasa hakuna CBA ambayo imetiwa saini.
Hatujatia sahihi kwa hiyo CBA kwa sababu hatujaimaliza.
Kuimaliza ni mazungumzo ambayo mnataka yafanyike baina yenu na serikali.
Ni mazungumzo ya sisi tumeenda kwa mgomo ili wakuje kwa meza. Vile nilisema tumewangoja kwa miaka hiyo yote tangu 2012 hawajai kuja kwa meza. Tumebaki na miezi 4 hii CBA iishe. Sasa imebidi sisi tuache kazi tuende kwa mgomo ili waje kwa meza tujadiliane, tuweke sahihi ikuwe CBA alafu turudi kazini.
Iwapo mmengoja miaka hii yote, mbona sasa? Mbona hamkugoma mwaka uliopita? Mbona mnagoma sasa? Umesema ni kwa sababu miezi imebaki 4, lakini mmekuwa miaka hii yote bila CBA na bado mmekuwa mkiendelea na kazi. Mbona sasa?
Mbona sasa? Ukiangalia katika mawasiliano baina ya wafanyikazi na waajiri wao, inakuanga unawapea ile muda yote yenye wanataka ili waweze kuja kwa meza. Lakini sasa tumeona miaka karibu 4 inaenda kuisha, hawajai kuja kwa meza, tumebakisha miezi 4 CBA yetu ishe. Sasa imebidi tukuje ili tuseme tupatie ile ambayo ni haki yetu.
Kwa hivyo itakuwaje kwa miaka hiyo 4 ambayo imepita ambayo hamkuwa mna?
Vile nimesema sisi ni wavumilivu.
Sisi kama waadhiri, sisi si watu wa kuingia kwa barabara na kupiga makelele. Hatujazoea hiyo. Sisi tumezoea kazi yetu nikiwa tukisema hii, tunasema tukiwa na ile seriousness. Mtu akituambia tungoje, sisi tunangoja. Mtu akituambia atakuja kesho, sisi tutangoja yeye akuje kesho. Lakini akichukua muda tu ile yenye imezidi sasa imani yetu kwake, basi inabidi sasa tuende kwa mgomo. Ndio maana tumekuja.
Ni msukumo wa kisiasa ama ni kwa sababu wa madaktari wamegoma ndio sababu wahadhiri nao wamesema tunataka pia, kwa sababu madaktari wanapewa?
Hiyo ninataka kusema hivi. Enzi zile ambazo mtu angesimama na aende aanze kupiga kelele barabarani kwa sababu ameona wenzake wakipiga, zilipitwa na wakati. Saizi tuko na constitution. Vile nilikwambia, SRC ilisema kisheria mfanyikazi yote wa umma anafaa kupata nyongeza ya mshahara yake kila na baada ya miaka 4. 2013 pata increment, 2017 an increment, 2021 tutapata increment, 2025 like that, baada ya miaka 4 kisheria. Kwa hivyo sisi kukuja ni kwa sababu hii cycle ya 2013 2017 inaenda kuisha na hawataki uje.
Mhadhiri wa kiwango cha chini analipwa pesa ngapi?
Mwadhiri wa kiwango cha chini anapata shilingi 69,000, 69,000.
Pamoja na marupurupu?
Hiyo ndio pesa anayopata kwa kiwango cha chini.
Pamoja na marupurupu au kwa kujumuisha?
Marupurupu yenye anapata ni ile ya house allowance ambayo ni shilingi 49,000. Yeah.
Kwa hivyo hiyo inajumuishwa pamoja na hiyo 69.
Inajumuishwa na hiyo
Na yule wa kiwango cha juu anapata pesa ngapi?
Kiwango cha juu ukijumlisha yote inakuja shilingi 211,000.
Na mnataka nini? Kama mnataka nyongeza ya kiwango gani? Ni nyongeza ya mshahara peke yake ama pia mnataka nyongeza ya mishahara ya marupurupu na kwa kiwango gani?
Ile tunauliza katika kwa CBA yetu, tunataka kuwe na usawa katika grade zetu. Sababu unapata kuna wengine yule mwenye mwadhiri yako chini na mwenye anamfuata grade yake ya juu, saa zingine unaweza pata wewe kwa grade uko chini, lakini kwa mshahara unaweza kuwa umepita mwenye ako grade ya juu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna usawa katika hiyo grades. Ile tunaita distortion in English. Hiyo ndio tunataka kwanza iweze kufanywa kuwe na usawa, so that ukitoka grade moja ukienda ingine iwe inaonekana step by step.
Kwa hivyo iwapo sijakosea, nilimsikia pale mwenyekiti wa tume ambayo inahusika na usawazishaji wa mishahara alipohojiwa katika kamati ya bunge, alisema kwamba mwaka 2012 walisawazisha mishahara yote ya wafanyakazi wa serikali. Je, wafanyakazi hao hawakujumuisha wahadhiri na wafanyakazi wa vyuo vikuu vya umma nchini?
Ile nataka kusema ni kuwa ukiangalia katika usawazishaji wa mishahara haijafanyika katika vyuo vikuu. Mbona mimi nasema hivi? Kwa sababu ukiangalia mhadhiri wa chuo wa vyuo vikuu vya umma, ile pesa ambayo anapatiwa, saa zingine hata wanafunzi wetu wale ambao wana graduate na wanaenda nje wanapata kazi katika serikali ya umma, saa zingine wanapata mshahara mingi kuliko sisi. Kama saizi vile tunaongea, tuko na maprofesa. Iko profesa moja ako University of Nairobi, ameshafanya tangu mwaka wa 65 kufunza na amefunza kwa miaka 52. Mshahara yake hata haijafika shilingi 200,000. Ukiona masomo yetu sisi kama waadhiri wa vyuo vikuu, saa zingine nyinyi ndio pia utangaza, mkiona kazi zimetangazwa katika magazeti yetu, uangalie ile vitu wanaitisha ndio uweze kuwa mhadhiri katika chuo kikuu, na ile pesa ambayo mhadhiri wa vyuo vikuu wanalipwa, hizo ziko dunia mbili kwa upande. Sababu gani nasema hivyo? Unapata ya kwamba mshahara ambayo unalipwa, ama tuseme profesa. Unajua profesa ni mtu ambaye ndio katika masomo amefika ile kiwango ya juu zaidi. Hakuna kiwango ingine ambayo unaweza pita ya profesa. Lakini maprofesa wetu wengi ukiwaona katika vyuo vikuu, ile pesa wanapata ama mshahara yao iko chini sana.
Kwa hivyo mmekuwa mkiishi vipi na mshahara huu?
Mshahara huu tumekuwa tukivumilia sisi kama waadhiri wa vyuo vikuu. Ninaweza nikakwambia tumeweza kutembelea hata maprofesa wengine, haswa hata ukienda kwao. Wengine hata Mungu alaze nini zao mahali pema peponi, ambao wamefariki. Ukienda manyumbani kwao hautatamani. Saizi hata watoto ambao wako shule, primary school, secondary schools, ni wachache. Ukifanya interview waulize unaweza taka kuwa mhadhiri wa vyuo kikuu ama profesa, atasema hapana, kwa sababu mshahara ile tunalipwa sisi ni kidogo sana kulingana na masomo yetu.
Kwa hivyo sasa kwa hii CBA ambayo mnataka mnaiangazia sasa, mnataka tu nyongeza ya mishahara na marupurupu peke yake au kuna kingine ambacho mnataka ambacho ni cha ziada?
Hii CBA yetu ukiangalia, tuko kwanza na kuna vitu ambazo si za pesa. Watu wengi wanafikiria ni pesa tu tunaitisha.
Kwa mfano niseme, ukiangalia katika mahabara yetu ya vyuo vikuu, kwa wale wanafunzi wanafanya sayansi, nyingi zao hazina vifaa vya kutosha ili hawa waweze kuwa na ujuzi wakikuja nje ambayo inawapea nini ya kufanya kazi vizuri. Vifaa hamuna za kutosha, ziko kidogo but si zile za kutosha. Ukiangalia wengine penye wanasomea, wengine mashule zingine kidogo unapata ni chini ya tenti, hawana rooms. Mashule zingine kuna rooms lakini hazitoshi penye tunafunzia wanafunzi. Ukiangalia katika wale waadhiri wa vyuo vikuu wengine, tuko na wale ambayo wako na hawana uwezo wa kuona, uwezo wa kutembea, hawa hawajashughulikiwa. Hayo yote tumeweka katika kwa CBA yetu. So si mambo na mshahara peke yake, but bali kuna hizi zingine ambayo tunaita non-monetary issues.
Mlipewa shilingi bilioni 10, mbona mkazikataa?
Shilingi bilioni 10 naweza sema watu wengi wakizisikia wanafikiria ni pesa mingi. Kwanza nataka kuambia umma hivi, shilingi bilioni 10 hii ni pesa ambayo imepewa sio kwa waadhiri wa vyuo vikuu pekee, bali kwa wafanyikazi wote wa vyuo vikuu. Na ukiangalia wafanyikazi wote wa vyuo vikuu vya Kenya wako 30,312. Hii 10 billion wakati ilipeanwa inafaa kupeanwa kwa muda wa miezi 48. Ukipea hao wafanyikazi wote na uweke miezi 48, inakuwa ni pesa kidogo ambayo inakuja 3%, asilimia 3 ya nyongeza ya mshahara. Hii ni chini ya inflation. Inflation yetu ya Kenya tunajua inakuwa 7%. Lakini ile nyongeza wametupea ni 3%. Alafu kitu kingine naweza ongezea ni kusema ikiwa wewe unalipa kodi ya nyumba tuseme ya shilingi 10,000, alafu uache kulipa landlord wako shilingi 10,000 kwa mwezi, ukae na hiyo pesa ukuje kulipa baada ya miaka 4, itakuwa imeaccumulate. Sasa landlord wako akikuja atakwambia mimi nataka unipee shilingi 480,000 kwa hiyo miaka 4. Hiyo ndio IPUCCF wametufanyia. Walikuwa wanafaa hii mshahara ilikuwa ianze July 2013. Hawajatupea. Hawajakuja tuzungumze. Sasa tunazungumza kitu yenye inaanza kutoka 2013 mpaka saizi penye tumefika.
Kwa hivyo mazungumzo yamefikia kiwango gani sasa?
Ukiweka ndio inaonekana ni kubwa.
Kuna matumaini?
Mazungumzo tulikuwa tumeanza, lakini kuna vitu mbili kidogo tunataka watatue. Moja yao ni kusema pesa yetu ya pension iweze kutolewa kwa hii pesa ya 10 billion. 10 billion tumepewa wafanyikazi wote wa vyuo vikuu ambao ni 30,000 vile nimesema. Alafu wamesema kwa hii pesa wanataka watoe pension, pesa ya uzee, nikidhani hiyo ndio jina inatumika, uzeeni.
Uzeeni.
Hii pension ukiangalia ni 20%, inamaanisha ya kwamba 2 billion itatolewa hapo iende kwa pension. Na nataka kusema kwa kisheria si mzuri uchukue pesa ya mfanyikazi na utoe pesa ya pension, because pension iko na nini mbili. Kuna ile pension mimi nina contribute kama mfanyikazi na kuna ile pension mwajiri wangu ananilipia. Sasa mwajiri wangu hawezi tena akarudi aje kwa pesa zangu atoe hapo atake kulipa gharama yake.
Kwa hivyo la pili ni lipi?
Hiyo ndio tumekataa.
Umesema la kwanza ni hilo la pension. La pili ni lipi?
Pension ndio la kwanza.
Kwa ufupi.
La pili, ile kitu tuliwaambia ni structuring our salaries so that tusiwe na mtu ambaye ako grade chini ya profesa na anakula pesa mingi kuliko profesa. Hiyo pia wachafanya.
Na tulikuwa tumeuliza pia mtazamaji, ambapo asilimia 36 ambao wanasema ni kwa nini migomo haijasuluhishwa wanasema ni kwa sababu ya siasa. Asilimia 33 wanasema ni ukosefu wa nia, asilimia 6 wanasema ni uhaba wa pesa, na asilimia 25 wanasema ni ubinafsi. Kwa hivyo upande wenu kama wahadhiri mnasema mna nia ya kuzungumza, na kwa wale watazamaji, kwa sababu hili ndilo swali ambalo nimeona likijitokeza sana, hasa wanafunzi wa vyuo. Wanasema kuna wengine walitarajia kwamba watakamilisha masomo yao mwaka huu, yamecheleweshwa. Kuna wazazi wanasema wamelipa pesa za karo, bado watoto wao wako nyumbani. Itakuwaje kwa watu kama hawa? Tukimaliza.
Tukimaliza nataka kusema hivi. Ukiangalia huwezi ukasema ati hii kwanza, wengi wao wanafikiria ni siasa. Hakuna siasa kwa hii mambo yetu ya mgomo. Sisi tarehe yetu kuu kwa hii mgomo ni 30 mwezi wa 6 2017. Na kwa wanasiasa tarehe yao kuu ni tarehe 8 mwezi wa 8 2017. Sisi tukipatiwa CBA yetu kesho, hautatuona hapa kwa barabara tukiuliza kitu. Ni vile nimekuambia tumevumilia, ni nini hatujafanya? Sisi tunauliza IPUCCF na wengine, je, hii ni ungwana? Tuliwapea CBA 2012. Mbona mchukue muda yote mpaka 2017 hamjatupa?
Alafu tunauliza hivi, mbona iwe sisi kama waadhiri wa vyuo vikuu kila wakati sisi ndio tunaonekana kuonewa? Tukiuliza haki yetu inachukua muda. Wakati inafika tunaenda kufanya hivi, watu waanze kusema labda hii inaweza onekana ni hii. Kwa hivyo nataka kusema ile kitu imefanya tunaisukuma tuweze kuipata. June 2017 inafika na ECB inaenda kuisha. Alafu kwa wanafunzi wetu, sisi hatuna shida, tunataka kurudi darasani tuwafunze. Tunajua wengine wanaweza poteza semester. But tunauliza IPUCCF ikikuja kwa meza tuwasiliane, walete kile sisi tunataka. In fact saizi vile ninaongea, ile counter proposal tuliwapea, we did a revision. Tumewapea ingine mpya kwa sababu tumejua basi kama umesema hivi, kwa sababu hata sisi tunataka tuitishe kitu ambayo inawezeka, ambayo uchumi wetu inaweza ikafanya. Na waziri wetu wa fedha hivi majuzi alikuwa kwa runinga moja na alisema uchumi wetu umefanya mzuri. Kama uchumi umefanya mzuri, sisi tunauliza si tupewe hii haki yetu na tuweze kumalizia.
Kwa ujumla mnataka pesa ngapi? Kama bilioni ngapi?
Kwa ujumla saizi wale wataalamu wetu ambao wanaweza kupiga hesabu watuambie ni ngapi, hawajaweza kufanya kwa sababu hatujapewa ile namba ya staff ambayo wako kwa universities.
Na sasa sijui itakuwaje kwa sababu iwapo umesema mazungumzo hayajafanyika miaka 4 na bado sasa hakuna ishara ya kufanyika hayo mazungumzo, sijui itakuwaje. Tunatumai kwamba suluhu itapatikana. Cyprian Ombati ni mshikamana katika muungano wa UASU humo nchini. Shukran sana kwa muda wako.
Asante sana.
Tutakuwa tukiangazia mengi zaidi kuhusu mgomo huu ambao bila shaka umeathiri elimu katika vyuo vikuu vya umma humo nchini. Mtazamaji, shukran sana kwa kuandamana nasi tulipoanza taarifa hizi mwendo wa saa 12 jioni hii, tukiangazia matukio mbalimbali ambayo yamegonga vichwa vya habari humo nchini, ukiwemo mgomo wa wahadhiri ambao unaendelea na mgomo wa madaktari ambao mazungumzo yamesambaratika. Tutakuwa tukiangazia mengi zaidi. Nimekuwa wako Zubeida Koome kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha taarifa hizi. Tumeelekezwa na Audi, wapiga picha wanasa sauti, mafundi wa mitambo, mtayarishi wa kipindi mwenzangu Rebecca akishirikiana na Nabiso. Nasema shukrani za dhati. Tukutane siku ya Jumatatu Mungu akitujalia kwenye jukwaa la KTN. Kwa sasa namuona Zinzi Kibiku na Brian wako tayari kukuletea kipindi ukipendacho cha Youth Cafe, ambapo leo wanaangazia maambukizi ya virusi vya ukimwi hasa miongoni mwa vijana. Uwe na weekend njema, kwa heri.